Naomba mimi mwenyewe nijipe congratulation. Mimi wimbo wangu nimeutoa leo na siku ya 4 au ya 5, inaenda 6. Wimbo wangu umeingia, sijui ili swali sijalisikia, inabidi nijisemeshe. Wimbo wangu umeingia katika trend za worldwide. Soma hapa
Yeah, trending chart ya Africa. Trending YouTube music video worldwide.
world,
Why?
yani inaashiria kwamba mziki wetu unatembea dunia nzima. Mimi niko nafasi ya 90 huko, ina maana kuna wasanii wangapi dunia nzima? Inamaanisha kwamba mziki unatembea. So yeah, tunasonga.
Labda mziki sawa unatembea, and of course nyinyi mmekuwa watu wa kumwaga sana pesa kwenye promotion, mnaacha mashabiki waamue, and then nowadays dunia imekuwa kama kiganja. Nyinyi vipi kuhusu promotion yenu, kwamba hamwagi pesa kumwaga promotion au unaacha tu mziki utembee wenyewe?
Unajua kipindi tunatafuta nafasi tuliyafanya sana hayo, kwa sababu unaambiwa mkono mtupu haulambwi. Sisi mikono yetu ishalambwa sana. Sasa mpaka imefikia hatua tumekuwa na empire. Kwa hiyo waamuzi ni empire. Tunatoa wimbo, wenyewe ndo wanapigania ule wimbo uende. Lakini kipindi tunatamani tulitoa sana pesa. Sana, yani hivyo tunajua bana, mimi nataka kujibrand, lazima nimwage hela kwa watu tofauti, blog, wherever, ma DJs, waandishi wa habari, magazeti, ili anytime ninazungumziwa niweze kupata nafasi. Sasa paka imefikia hapa, ya nini ufike huko na mna watu ambao wanaweza kuwapigania.
Yeah, of course wakati Shilole anaondoka pale, Shilole alikuja kwenye meza yako akapiga story mbili tatu kidogo na kisha akaondoka. Hebu tuambie uhusiano wako wa Shilole pamoja na familia ya Kiba nzima kwa ujumla, uko fresh sasa hivi?
No, mimi pale alichokuja kuniambia, mwambie tu bro nampenda, tuachane na mambo ya mitandao. So umeona nimechagua nyimbo zake, nimebenga, tuachane na mambo ya mtandao. Nikamwambia poa.
So mambo fresh na utafikisha ujumbe kwa blaza
Easy easy.
Abdukiba. Tumalize, una swala zima la utofauti katika mziki, mabifu na vitu kama hivi hapo, unadhani vinasaidia kukuza mziki wetu ama tu viondoe, tutengeneze ushirikiano pamoja, tuende kimataifa zaidi?
Hilo ni bifu au ni kiki?
Watu
Okay, Abdu, kwa kumalizia, labda let's say watu wamepokea ngoma, labda unawaahidi nini mashabiki zako kwa kumalizia?
Ninachoahidi ni bumper to bumper.
Tuko na Abdukiba. Bwana Abdukiba, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Bwana fresh, harakati zinasemaje?
Alhamdulillah.
Bwana, nakuja umekuja kwa support Clouds. Mahusiano yako na hawa jamaa yakoje mpaka umeona sema hebu nije ni join nao hapa?
Unajua sisi ni mziki na mziki ndo sisi. Hawa wana represent mziki. Mimi niko nao vizuri, sio leo toka nimeianza game. So sikuona sababu ya kushindwa kuja kwa support kwa sababu mimi nimeshafanya hicho anachokifanya almost mara tatu mara nne. Sasa kwangu mimi nimeona hata hivyo, kwanza nikopo invited muda mchana leo nilikopo nao na nikapewa invited ya hii swala, waliniposti. So lazima niwepo.
Yeah. Of course mapokezi ya kazi mpya ambayo umefanya na Blaza Kiba unaonaje toka umeachia mpaka sasa hivi mzunguko wake na nini kwenye platforms mbalimbali YouTube huko na kote?
Mapokezi namshukuru Mungu ni mazuri. Mazuri kwa kupitia mapresenter, watu na aina ya matukio na dance ambazo najaribu kutumiwa, inaashiria kwamba ina sound good.
Upepo wa mapiano, kuna mix fulani, tunauchanganya changanya hapa na pale na nini. Kwa mtazamo wako, tunatakiwa tuwe na test yetu tu pekee ama ni vyema tu, yani wewe umesimama upande gani? Tu test ama tuchanganye test tofauti, tutoke na nje pia tuangalie wenzetu wanafanya nini, ama tustiki kwenye test yetu moja tuitafute?
Umeona nilichokifanya mimi, ulisikia msanii gani ambaye ameimba amapiano amekifanya?